Halo.
Halo,
Mambo.
poa nani?
Mi naitwa Makisi on this one.
Makisi?
Yeah.
Unajua Pacha? Mimi kuna kijana ninampenza, yani ninampenza haswa. Wewe acha tena.
Ni kijana gani ambaye unamsemea hapa mjini?
Kuna mkaka tu yupo, yani rangi yake kama ya juu, yani uso wake sio ule wa kuzidi, yani wa chocolate chocolate, yani handsome boy hivi. Yeye kaka nitampenda. Hey.
Nikwambie kitu. Hapa mjini ni wengi sana matapeli wa mapenzi, ndio maana nikakuuliza kijana gani, huenda nikamfahamu na nikajua tabia zake, sijui ukaumizwa na mapenzi.
Kuonyesha maana yasiwe mengi. Huyu hapa. Huyu hapa.
Hebu. Lakini mimi huyu kijana namfahamu vizuri tu. Kwanza ni mtu ambaye anayejisikia sana. Yaani hapa mjini unavyoona, unaweza ukapita sikusalimia, najikuta ni yeye.
Mimi ndo nishampenda sasa. Sasa uuni wake wewe, uuni wake yeye upoje?
Yaani ni mtu ambaye yani hana uchangamfu na watu, yaani ni mtu ambaye anaringa kiufupi. Mimi sijafurahia yani kwa shemeji yangu.
Ndo nishampenda.
Okay, tuachane na hiyo mada.
Hivi Pacha, ni kwa nini hautaki kuingia kwenye mahusiano? Unajua toka tupo hapa nyumbani hujawahi kunionyesha shemeji yangu.
Kama umeishiwa mada ya kuongea, heri tulale kuliko kunitajia na vitu ambavyo haviendani na mimi. Mahusiano nayachukia, siyapendi.
Wewe ndio umekasirika?
Yesu umenichoka, heri tu nilale.
Hii mada tuiache tu. Haya, simama basi.
Naomba usirudie tena.
Sitorudia.
Nakupenda.
Nakupenda pia basi.
Kwa hiyo ndio hivyo bro, namba nimepata, nimefanikiwa, lakini kila napomcheki bro, nilimcheki siku ya kwanza akapokea, tumeongea vizuri, mambo poa, fresh fresh. Lakini dakika za mwisho kujitambulisha kwangu imekuwa sumu akakata.
Da, rafiki yangu. Hayo labda ni sio mambo ya kimtandao kweli.
Kwa mtandao ni uongo. Sababu ingekuwa mtandao asingekuwepo nilivyomtajia jina akakata. Kwani tumeongea mwanzoni hajakata. Nilivyomtajia tu jina ndio akakata. Alafu nikimpigia anakata. Yaani imeshindikana kabisa.
Sasa sikia. Sio kesi. Mimi na wazo lingine.
Wazo gani?
Fanya mpango ujue ni kitu gani ambacho yeye wanapendelea sana. Aidha nguo, chakula au viatu au vitu kama vicheni cheni, vitu vizuri vizuri vile. Fanya mpango umtafutie hivyo vitu umpe. Naamini atakuelewa.
Hivyo vitu ni sawa, inawezekana kununua, lakini sasa nawaza sijajua kwamba nitampataje, yaani sijamjua kwamba ama hivi vitu anavitumia kweli.
Hilo nalo neno. Sasa sikia. Fanya hivi. Tumtumie tena Amaira. Yeye ndio atuambie vitu gani mwenzie yule pacha anavipenda. Amaira akituambia vile vitu ambavyo yule pacha anavipenda, itakuwa rahisi wewe kuvitafuta hivyo vitu na kumfanyia kama surprise. Mimi naamini atakuelewa kwa sababu mtoto wa kike ni mtu ambaye anapenda vitu vizuri vizuri na kidogo kidogo.
Za saa hizi jamani.
Poa, mambo?
Poa.
Salama, uko poa?
Niko poa, wazima?
Tuko poa, sijui wewe.
Ah, mimi namshukuru Mungu mzima.
Haya, poa dada.
Haya, poa.
Okay.
Haya.
Si unanielewa?
Ah, si hapo nimekuelewa bro.
Imeisha hiyo mwanangu.
Umetisha bro. Hapo hilo wazo hilo nimelielewa. Ni rahisi sana kumtambua.
Yeah.
Nashukuru sana bro.
Kwa hiyo pacha, huyu ni mwanaume ambaye siku zote anakuchanganya akili. Yaani mara uache maharage yanaungua kwa niaba yake. Kumbe unamlisha, unamvisha, kila kitu unamfanyia. Hivi hujawahi kuona wanaume wengine wote ni huyu tu peke yake?
Hivi pacha, kwa hiyo umeamua kunichukulia simu yangu na kunisomea meseji zangu, si ndio? Umeacha kufanya mambo yako na nisomea meseji zangu. Haya, ushaona kila kitu. Wataka nikusaidie nini? Sinaongea na wewe. Mimi simu yako nishawahi kuishika nikasoma meseji zako. Example, mama mbona huaga anapiga simu na kuitaga njoo chukua simu inaita, nishawahi kuishika simu yako nikaipokea. Mbona tunaingiliana lakini? Eh?
Okay. Lakini tu nikwambie kitu kimoja, huyu sio mwanaume. Fanya mpango, utafute mwanaume aliyokuwa bora.
Ndio nishampenda mama. Naye katafute buza lako huko mtaani naye ulilee. Afu wewe ujichunge sana kushika simu yangu. Shobo tu.
Pole sana rafiki yangu kwa unayoyapitia. Moja, nimekuona toka juzi siku namfuatilia yule mwanamke, na hapo nakuona unamfikiria, unafikiria usipofikiria ndugu yangu.
Ni kweli unachosema Makweba, lakini roho inaniuma sana pale ninapoona. Unajua hakuna kitu kinachouma kama kuona unampenda mtu alafu naye anampenda mtu mwingine, alafu yule mtu mwingine hampendi yule binti ambaye wewe unampenda, alafu yule binti ambaye wewe unampenda yeye hakupendi. Huwa inauma sana.
Hiyo ndo maana halisi ya mapenzi, kupenda usipopendwa, kupenda usipopendwa, na hivyo ndivyo jinsi ilivyo
Lakini ninachojiuliza, hivi jamaa kweli anampenda yule binti? Maana utafiti niliofanya unaonyesha kwamba huyu jamaa yuko pale kimaslahi tu. Sidhani kama kuna mapenzi ya kweli pale.
hapo kweli. Maana mi kuona wale ni mara ya pili, ila kwa mara ya kwanza nilipoona ninakuta wakiwa wanafundishana kwa maneno, niliyasikia maneno mwanaume na unachokisema kina ukweli ndani yake,
Mimi nakuelewa Makweba, lakini ninachotaka kukwambia, siwezi kuacha hili swala hili lipotee kirahisi rahisi.
ila sanaa, wewe na mimi ni watu wa kujitoa mwanga.
Unamaanisha nini kusema mimi na wewe
Hata mimi pia nampenda yule shoga yake, si rafiki yake
tuwe pacha yake?
huyo huyo tunakaa wote kwenye ule mjengo. Kila nikijaribu kutaka kumwambia mbona unakataa, au kuna mtu anaingia anaharibu yale mazungumzo yetu.
Basi sawa, tupige moyo konde.
Basi sawa.
Dada samani.
Bila samani.
Mi mgeni maeneo haya.
Naulizia mtaa wa Kibadeni.
Mtaa Kibadeni?
Ndio.
Oh, mbona mtaa umeupita hapo nyuma? Kwa sababu ukiangalia hapo mbele hapo kuna sheli, lakini kama hujafika sheli kuna saluni. Ukifika hapo ulizia hapo saluni watakuelekeza. Ndio hapo hapo watakuelekeza.
Ah, unaenda hivi.
Eh.
Okay.
Haya.
Ah, dada, samahani. Unaweza kunipatia namba ya simu?
Namba?
Ndio.
Namba ya nini tena na nimekuelekeza na unaweza ukafika bila shida kakangu, sijali.
Okay, nashukuru.
Haya, asante.
Ah.
Samahani.
Bila shaka. Mama la mama, shemela, shemeli la madoi. E babi. Mama mtu.
Hivi wewe umri huu unalishwa, unavishwa, yaani kila kitu anakufanyia mwanamke. Hivi wewe hauoni aibu kweli?
Unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa shemeji?
Pia mimi siwezi kuwa shemeji yako na hutokaa uniite mimi shemeji, lakini tu nikwambie kitu kimoja, kaa mbali na Amaila. Sipendi huo ukaribu ambao unaufanyia pacha yangu mpaka naona mimi leo sio mtu kwake.
Kwa taarifa yako, mimi nitabaki kuwa shemeji yako na hauna jeuri ya kunikataa hata siku moja. Acha mapepe shemeji.
Nisikilize kwa makini, wewe ni mchumba tu, lakini mimi pia mimi ni damu yake. Hivyo unavyoongea na mimi chunga, hautompata umpate Amaila hata siku moja.
Dada yako mwenyewe ananikubali. Uko kwa nchongoma.
Nimesahau kumwaga mpenzi wangu jamani. Oh, I love you.
Wewe nawe mapenzi tu, kulala.
Hey, wewe vipi wewe? Kama wewe hutaki kupenda utajua mwenyewe na maisha yako. Mimi nishapenda mpenzi.
Amaila, hivi unanichukuliaje? Kwa nini unapenda kuitangazia dunia kwa kile unachonifanyia?
Mbona sikuelewi baby? Unaongelea nini?
Kitu gani ambacho haujakielewa? Nimekutana na pacha yako, amenitukana matusi ya kwenda, yani kiufupi amenivua nguo. Pacha yako amenitukana matusi.
Pacha wangu?
Huyo huyo.
Hapa kufanyaje?
Najua alosababisha yote haya ni wewe.
Lakini mimi sijamwambia.
Amejuaje kwamba mimi unanilisha, unanivisha, unanigharamia pa kulala?
Oh, nimekumbuka. Jana nilimwona ameshika simu yangu na alinionyesha. Huyu itakuwa kasoma meseji zote za kwako. Ndio maana amechukua jukumu la kukutukana. Wala usijali, mimi nitalifanyia kazi, sawa? Wewe tena. Ila siku mnishika mkono. Leo pia unanishika. Una shida gani?
Amaila, kwa nini kila tunapokutana wewe unaonekana una matatizo?
Matatizo yangu yanakuhusu nini? Alafu wewe
Something happened. One day.
Karibu.
Saizi mambo
Sawa. Poa, karibu.
hapa hapa kutosha.
Hamna, usikae hapo.
Hamna hapa kwa mazungumzo kidogo, sio mengi kidogo.
Okay.
Hapa tuongee. Sema mimi kwa kufuata wewe nitakukuta. Kama unakaa pazuri hivi yote.
Hamna, kawaida tu.
Sio kawaida, wengine hiyo vizuri, lakini na kuna wengine hawana maisha kama haya. Haikadhalika mimi mwenyewe. Lakini swala ni tangu ndani, niongee kilichonileta. Unajua nyota, mimi nilipokuja huku kwanza nilipoona niliposikia tu sauti yako ya kuitika. Najua kabisa nilichokutokea. Huko na mwenzangu. Asante sana. Sasa mimi kuna jambo hilo nilikuwa nikileta kwenye moyo, natamani sana kusema. Lakini lenyewe likawa linanizuia kusema. Kwa kile nitaka kusema lenyewe linakataza. Lakini leo nimekaa lenyewe likanisukuma kwenda kukuambia. Na nimekuja hapo kuja kukuambia. Kwa nimekuja yaani nyota. Kesho au baadaye kuja kukwambia. Sasa
Haya, sawa.
uwe na usiku mwema.
Haya, na kwako pia.
Wewe ni mazungumzo na wewe. Wewe wakwenda kumparamia bwana wangu kumtukana hivi, una akili wewe? Ninaongea na wewe, acha kiburi. Nijibu.
Bwanako? Alafu mbona mimi sijamtukana mtu?
Hujamtukana mtu? Kwa hiyo mambo yote mimi ningejuaje kama hujamtukana? Yeye ndo kaniambia kwamba wewe umemtukana.
Mimi sijamtukana mtu, nilikutana naye na nilimwelekeza tu, lakini sio kwamba nimemtukana. Amenikosea nini?
Hiyo mimi ni chizi. Mimi Tahira. Yesu ndo kaniambia. Haya maneno yote mimi ningeyasikiaje kama sio kuniambia? Pacha bora unanipanda hivi lakini message zangu wewe unanisomea. Kile kitu nataka kunikorofisha na yule bwana. Mimi ninavyompenda hivyo wewe. Ungejua wewe. Yaani marufuku tena kumsalimia bwana wangu kutoka kumtukana, nitakuja siku nikakubatua wewe. Wewe jiangalie sana.
Mapenzi yanamwendesha sana, lakini sitonyamaza. Tamuonyesha njia iliyokuwa sawa.